Karibu Tuzo Online.
Yes, ni mechi nyingine ya muhimu sana kwa kikosi cha Simba hii leo dhidi ya Red Arrows katika dimba la taifa la nchini Zambia, huko akicheza na Red Arrows kuhakikisha anafuzu kwenda kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka hivi sasa Simba ana faida ya mabao 3-0 dhidi ya Red Arrows. Hii leo anahitaji angalau kulinda ushindi huo kwa kutoka suluhu ama kuhakikisha hafungwi zaidi ya magoli mawili ili aweze kuelekea katika hatua hiyo ya makundi. Tunakuletea hapa Simba ataingia na kikosi gani kuhakikisha anaibuka na ushindi ama analinda ule ushindi ambao tayari amekwisha upata akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati wanaelekea katika mchezo huo, akiongea na waandishi wa habari, Rally Bwalya Maestro yeye akazungumza maneno haya: tumejiandaa vizuri sababu tunawajua Red Arrows wamejituma sana mpaka kufika hatua hii. Tunawaheshimu na tunatakiwa kucheza kwa kufuata mipango yetu. Maneno ya Rally Bwalya. Wakati kocha wa Simba Pablo Franco yeye anasema, nategemea mchezo mgumu, wanacheza nyumbani na tunajua watashambulia kuanzia mwanzoni, lakini sitaki kwenda kwenye hatua inayofuata kwa kupoteza au kuteseka. Lakini pia tuna wachezaji wazuri na tunaenda kucheza kwenye uwanja mzuri. Kwa hiyo kama Simba lazima tufikirie ushindi. Maneno ya kocha Pablo Franco akiwa anazungumza kuelekea mchezo wa leo akisema ni mchezo mgumu, lakini kama kikosi cha Simba wamejiandaa kuhakikisha wanaibuka na ushindi na hataki kwenda eti hatua ya makundi huku kapokea kichapo cha kutosha tu kutoka kwenye hatua hii ya mtoano. Twende tukatazame ataingia na kikosi gani hii leo. Golini Tanzania 1 Aishi Manula, wakati beki wa kulia Shomari Kapombe hii leo anarudi kwenye nafasi yake baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Red Arrows kuwa ameanza Israel Patrick Mwenda. Katika eneo la mabeki wawili wa katikati ni Joash Onyango Chuma babu huyu akisaidiana na Henok Inonga Baka we mwite Varane, na upande wa kushoto ni Zimbwe Junior akiwa katika eneo hilo, ama unaweza kusema nahodha kwenye kikosi cha hii leo. Eneo la viungo wa ukabaji mfumo ukiwa ni 4-2-3-1. Viungo wawili wa ukabaji double pivot ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Sadio Kanouté. Jonas Gerard Mkude akiwa amerudi kwenye fomu yake kweli kweli, akicheza katika mechi za hivi karibuni zote toka Tadeo Lwanga alipopata majeraha, kama amemkabidhi namba yake Jonas Gerard Mkude. Winga ya kulia ni Hassan Dilunga ambaye kwenye mechi iliyopita alipumzishwa kwenye mechi ya ligi kuu ili aweze kucheza mchezo wa hii leo. Nyuma ya mshambuliaji wa mwisho ni Rally Bwalya ambaye anacheza namba 10 kwenye mchezo wa hii leo, Bernard Morrison akimalizia winga ya kushoto akiwa kwenye kiwango bora pia toka msimu huu umeanza, hasa kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni. Meddie Kagere yeye ndio striker pekee katika mchezo wa hii leo akiongoza maangamizi ya kikosi cha Simba. Hebu tuambie, kwa kikosi hiki Simba watapata ushindi ama watafungwa? Andika utabiri wako hapo chini kwenye comment. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.